Ni kwamba kumekucha salama kabisa. Waendelea ifuatilia Radio 1 inayokutangazia kutoka katika jiji la Dar es Salaam, yake masafa ni 89.7. Leo kuna watu, ile supu ya elekea ilikuwa ni nyingi sana jana. Ile supu ya kusherehekea ubingwa ya elekea ilikuwa ni nyingi sana. Naona watu wengine wamebeba. Sasa waliotoka hapa katika walionipisha hapa sijajua Yanga ni wangapi, lakini kati yao kuna ambao wamebeba. Inshallah msimu unaokuja Simba na wenyewe wataiandaa supu. Haiwezekani tena na msimu ujao mambo akawa ni magumu. Ni saa 2:01. Hizi ni habari nyepesi msikilizaji, na wetu wa shirika ni benki ya NMB. Ni ujumbe kutoka kwa washirika wetu wao benki ya NMB wakinipa nafasi sasa yetu safari ianzie kule Beijing, ambako huko mwamba mmoja raia wa China ameishi kwa miaka 20 akijifanya kwamba yeye ni bubu na ana usikivu hafifu ili tu asikamatwe na polisi kwa kosa la mauaji. Mei 22 mwaka wa 2004, kidume huyo aliyekuwa kijana mwenye hasira za haraka na anayependa kupigana alimuua mtu mmoja kwa kumpiga na shoka kichwani huko kijijini kwao Diang katika jimbo la Xiangyang. Baada ya mauaji hayo, kidume huyo alikimbia na kwenda kujificha katika kijiji kingine katika jimbo la Fujian, ambako huko alijifanya kwamba yeye hawezi kuongea, yani ni bubu na vile vile mwenye matatizo ya usikivu kwa muda wote ambao amekuwa akiishi huko. Lakini wiki iliyopita kidume huyo alipigana tena na mwana kijiji mwingine na akakamatwa na polisi ambao waliamua kumwachia huru baada ya kuona hali yake ya kutokoweza kuongea na vile vile kusikia. Lakini walipompiga picha na kuziweka katika mitandao ya wahalifu, ndipo picha hizo zikawafikia polisi katika jimbo la Xiangyang, ambao baada ya kuziona wakamkumbuka na kufunga safari kuelekea huko kijijini na kwenda kumkamata. Lakini Texas, jaji wa mahakama moja huko Texas nchini Marekani amempa kijana mmoja aliyefikishwa mbele yake chaguo la ama aende jela kwa siku 15 au amuoe mchumba wake akiwa hapo hapo kizimbani. Jaji huyo alitoa uamuzi huo baada ya kumtia hatiani kijana huyo kwa kumpiga mpenzi wa zamani wa mpenzi wake huyo wa sasa na kumsababishia maumivu makali ya taya. Yaani unaambiwa alimpiga bonge la ngumi, taya ikapinda. Katika kesi hiyo, kijana huyo ambaye ana madada wanne wa kuzaliwa nao alimwambia jaji kwamba hawezi kuvumilia kuona mwanamke akidhalilishwa tena hadharani kwa kupigwa kama ambavyo asingevumilia akiona dada zake wanadhalilishwa. Baada ya utetezi huo, jaji alimuuliza kijana huyo kama kweli anampenda mpenzi wake, na kijana akakubali ya kwamba anampenda, ndio maana alikataa kumwona mpenzi wake wa zamani akimdhalilisha mpenzi wake. Hapo ndipo jaji akamwambia kama ni kweli basi amuoe hapo hapo, na kijana akakubali. Kidume kikaamua kuoa, na waalikwa walioshuhudia tukio hilo wanaambiwa ni wale ambao walikuwa wamehudhuria mahakamani kwa wakati huo. Ni saa 2:04, saa 2:04. Zamani bwana, mambo ni bambam. Zamani mambo yalikuwa ni bambam. Kama unakumbuka enzi zile, mkifanya kosa, yani wewe na kaka au dada yako mmefanya kosa nyumbani, alafu unasikia ndani kaka yako anatandikwa, na unajua wazi ya kwamba baada ya kaka yako kupigwa bakora za kutosha, unafuata wewe kwa sababu wote mmefanya makosa hayo, basi unaamua kujiongeza haraka sana. Yani una miaka 7 lakini una akili za haraka mno. Unaposikia kaka yako anaangua kilio, basi wewe unajiongeza, unaenda unauchukua ufagio, ufagio wachelewa, unaanza kuufagia uwanja huku unasikilizia kilio cha kaka yako ndani. Utafagia uwanja polepole sana huku umejaa hofu na sikio lako linasikilizia kilio cha kaka yako toka ndani. Na kibaya zaidi, wakati kaka yako analia, unamsikia anasema kwa sauti kwamba sio yeye bali sarakasi sebuleni, ukapitiliza mpaka kabatini ukavunja kioo cha kabati. Kwa kauli ile dogo wewe wa enzi zile, kuna manyunyu nje na ubaridi, lakini unatokwa na jasho. Basi ukimaliza kufagia uwanja utahamia kwenye kuosha vyombo. Yaani kazi zote hizo huzifanyi kwa sababu umeambiwa au unapenda, bali unajaribu kumsahaulisha mama yako ili uepuke adhabu ya bakora. Pamoja na juhudi zote zako hizo, mara unamsikia unaitwa kwa sauti kali na mama yako uingie ndani. Unaona usimtanie, unaachana na vyombo, unatoka nduki kuelekea kwa shangazi yako ili mradi mrejee wote nyumbani akombe msamaha kwa mama. Zamani utundu ulikuwa ni sehemu ya maisha ya hawa ambao mnaona ni watu wazima hivi sasa. Ndio maana hata uendeshaji wao barabarani ni wa kutozingatia sheria.